风暴中的云翻涌天晴，与黑夜的雨
Yes. Ah. Bwana, assalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji. Bwana, hii hapa ni sehemu ya tatu tena, tukizidi kusonga mbele na Mr.
开始
Burudani mitamboni kama kawaida kabisa, katika kitu safi kabisa hichi hapa wanaita Who is the Killer, nani muuaji, mitamboni kabisa na Mr.
在心
Burudani, tukizidi kabisa usonga mbele. Bwana, kitu safi kabisa, mashine bomba hii hapa, quality bomba kabisa safi. Mitamboni kabisa na hiyo DJ nite Mr. Burudani, kitu safi kabisa, mashine bomba smart, tukizidi kuongozana kabisa, tukizidi kusonga mbele. Kumbuka hapa ni episodi ya tatu, tukizidi kusonga nayo kama kawaida, kama dawa, kama kawa. Bwana, mitamboni kabisa na Mr. Burudani nite Yusko DJ katika kigongo safi kabisa, wanaita Who is the Killer, nani muuaji. Bwana, mtende tukaanza episodi yetu ya tatu hii hapa, nasema ni sehemu ya tatu hii hapa.
查刑讯，提供证据，而他们租界负责最终审。
Bwana, tuanzie pale pale tulipoishia.
大的让步了。还有一点，从今天开始，这个案子由你全权负责，龙队长。
Sasa kiongozi alimkabidhi oda, ambia kuanzia sasa kesi hii itakuwa mikononi mwako na kesi hii nitakukabidhi, inabidi upeleleze ili ugundue ushahidi ambao ni kamilifu kabisa. Bwana, alipewa kesi, ipo katika mikono yake.
哼，
Alikuja moja kwa moja nyumbani, vyakula ni vingi kweli.
当然是恭喜哥队长啊！
Ndiyo, bila shaka umepewa kesi hii kuipeleleza, pia fedha zako, mshahara wako wa mwezi utaongezeka sasa hivi, na pia na mimi pia nitapata pesa.
注一下呢，
记者花钱，
Huyu binti yeye ni mwandishi wa habari ambaye ni sister yake na Long Tianyun, ambaye yeye Xiao Yao, binti anaitwa Xiao Yao ambaye ni dadake na Tianyun.
实习。哎呀，先坐下。
Asa huyu binti ambaye ni Xiao Yao, yeye ni mwandishi wa habari. Alikaa chini kwa kuwa na taarifa kwamba kaka yake amepewa kesi ya uchunguzi, alimuuliza kaka, naweza nikakuuliza swali moja?
我可不可？
Anasema nini hicho?
你再任侦缉队长，
Anasema nimepata taarifa kwamba sasa hivi unachunguza kesi ya binti ambaye ni muuaji. Pia ningependa,
怎么问这个？
这不是记者，
binti anasema kwamba pia naye angependa ashike picha na pia kuandika ripoti kadha wa kadha.
要是能拿话，
Kwa sababu hiyo, binti anataka pia kaka yake ampe ruksa yeye kuondoka kwenda kushika picha baadhi baadhi ili aandike ripoti.
会，
Kumbuka binti yeye ni mwanasheria, binti ni ripota. Kwa maana hiyo kazi kama hii ndio kazi yake. Popote pale kunapokuwa kuna jambo, binti inabidi apate chochote kile kitu cha kuandika chini na kuwapelekea wananchi. Binti anasema mara moja tu kaka, eti mara moja tu niruhusu niondoke pamoja na wewe katika sehemu ya tukio. Nataka niwe mwandishi wa habari katika sehemu hiyo.
长得怎么样？
杀人犯是不会写在脸上的。嗯，
爸爸倒在血泊里，
Binti anasema mimi sikumuua baba yangu.
我当时很慌乱，
Anasema pia sijui nani kamuua baba yangu. Siku ile nilivyofika pale kulikuwa kuna mtu watatu ambaye alikuwa nyumbani kwetu.
重重的砸了一
Binti anasema lakini kumfahamu mtu huyo ndo ngumu. Kwa maana hiyo mimi sihusiki kabisa na mauaji ya baba yangu. Nani anaweza kumuua baba yake kabisa?
进来，就看见你那，
Binti anasema hata hivyo hakuna mtoto yoyote ule au hakuna mtu yoyote ule ambaye anaweza kumuua baba yake.
没有第三个人在场的痕迹。
Anasema tutachunguza kesi hii, kwa maana hiyo inabidi utulie tuli kabisa mpaka ushahidi utakapopatikana. Mechun alikuja kumtembelea binti.
有没有人欺负你啊？
Ambia babangu anatafuta mwanasheria mzuri ambaye atahakikisha kabisa anakuwa salama katika mahakamani.
没，有太人为难我。
Binti anasema mimi siogopi chochote kile.
当国最好的律师，他手上
Anasema usijali, babangu atahakikisha anatafuta mwanasheria mzuri ambaye atahakikisha kesi yako inakwenda vizuri. Akiwa hapa mzee alikuja.
爸，
这位
Mr. Le mwenyewe ndo huyu hapa, Lee Meichun.
是帮你的，
Le. Anasema huyu ni mwanasheria ambaye atahusika na kesi yako.
这次负责，
Ilibidi aulizwe maswali binti, maswali fulani.
所以检控方为了
Anasema kwa maana hiyo tuko hapa kwa sababu tunataka tukusaidie katika mahakamani.
来说很不乐观。
Anasema ningependa uwe mkweli kwetu na utueleze kila kitu kwa ufasaha kabisa.
我没有杀我爸爸，
Binti anasema mimi sijamuua babangu.
九哥，
Juge anasema mimi Na pamoja na mwanangu Meichun tuko hapa kukusaidia wewe, na pia mwanangu anakuamini na pia na mimi pia nakuamini.
蒙出信，
Kwa maana hiyo mwanangu anakupenda, na kwa maana hiyo singependa uteseke.
你那我没有将你一起杀死。
Hasa ilibidi waanze kumuuliza binti maswali kadha wa kadha, maswali baadhi baadhi.
那把枪，
Binti anasema hapana.
你仔细想想，
Hasa ni kama binti asemi.
活着的时候，尤其是你最后
Mzee anasema kwamba inabidi uwe mkweli kwa upande wetu. Kwa maana hiyo kama hutakuwa mkweli kwa upande wetu, kesi hii itaangukia mikononi mwako, na pia inabidi umweleze kila kitu mwanasheria huyu.
说暗示点什么？
Kumbuka huyu ndo atakutetea mahakamani. Binti anasema hapana, mimi sikumuua babangu. Akiwa hapa anavyosema vile, Tianyun alikuwa katika maeneo haya. Long Tianyun alikuwa akisikiliza kila kitu. Sasa tuje moja kwa moja upande wa pili huko.
刘嫂，您跟我说过您喜欢香水吗？给您带过来了。吴嫂，您的也有，哎，拿着拿着啊。
Tunakutana moja kwa moja na mwamba huyu hapa.
来吃糖，开不开心啊？啊！
Sasa alikuwa kidogo akiwahudumia hudumia wateja wake. Kumbuka hawa ni watu ambao wana mahusiano nao kidogo. Sasa akiwa hapa kuna wazee walizani jamaa huyu ni tajiri. Anasema huyu ametudanganya mshenzi. Kumbuka udogo yeye ni Li Linfei, ambao kwa kirefu Xiao Linfei. Nilikwambia hapo kabla, yeye ni Xiao Linfei. Anaitwa Liao Linfei. Anasema mnieleze, imekuwaje kwenye mkoba wako hakuna kitu chochote kile? Nitakueleza eti, nitakueleza taratibu tu. Alifukuzwa.
我没撒。
Aiche, ni kweli eti sijawadanganya chochote kile.
那红宝石戒，
Mimi ni tajiri eti, mbona mtaki kuniamini?
哎，全怪这个林九哥。
Sasa alidanganya kwamba yeye ni tajiri. Akiwa hapa kuna taarifa zilikuwa zinatolewa. Anasema kwamba binti Jiuge ambaye inasemekana kwamba ni mhalifu wa kifo cha babake mlezi atakwenda mahakamani siku ya kesho na huko atahukumiwa vizuri kabisa. Alizipata taarifa hizi ya kwamba binti kesho atapelekwa mahakamani na kwa maana hiyo atahukumiwa huko huko, binti ambaye anaitwa Jiuge. Tianyun alikuja moja kwa moja mpaka katika jumba la binti ambapo binti alikuwa akiishi katika sehemu hii kwa ajili ya upelelezi. Kumbuka kesi hii walipewa wao wapeleleze. Walizama moja kwa moja ndani kwa ajili ya kupeleleza.
撒手！
Ambia usiguseguse vitu ovyo eti.
你都查了8遍了，
Tumechunguza kesi hii karibia ni mara 7 sasa hivi na hatujapata chochote kile.
还多。
Ambia wewe unachobidi kufanya ni kutuliza papara na uwe mkimya. Sasa walizama ndani, inabidi kuchunguza kesi ya mauaji ya binti. Kesi, ushahidi unabidi upatikane. Walizama ndani, sasa wanachunguza kuhusu kila kitu na kesi zote. Wakiwa hapa kuna mtu ambaye alikuwa yupo ndani, ikabidi wao kidogo wajibanze. Wakiwa hapa, alivyopiga chungu hichi ambacho kulikuwa kuna maua, kulikuwa kuna mguu wa mtu ambao ulikuwa chini hapo. Wakati huo kuna mtu ambaye anazama ndani. Ni nani huyu? E bwana, kuna mtu mwingine watatu ambaye yuko hapa pia kuchunguza. E bwana, katolewa chuma. E bwana, simama,
把双手举，
mikono juu.
转过身来。
Ambia geuka. Ikabidi ageuke. Ni nani huyo? E bwana, alikuwa ni Liwei, kaka yake, brother yake na Meichun. Ikabidi risasi zitulizwe kidogo.
你在犯罪现场，
Ambia unafanyaje katika sehemu ya tukio? Huko hapa kwa nini?
线索，
Anasema ushahidi, ushahidi.
我弟弟蒙初说过，
Anasema anamwamini mdogo wangu Meichun.
而蒙初
Anasema kwa kuwa mdogo wangu Meichun anamwamini binti na anampenda binti, kwa maana hiyo mimi kama kaka mkubwa niko hapa kwa ajili ya kupata ushahidi ambao utamwachia binti awe huru.
是我们警察。
Anasema kesi hii Ni dhidi ya polisi, ni askari ambao wanapaswa kufanya kesi na so wewe.
也许这就是事实。
Anasema ondoka na utoke katika sehemu hii. Kesi hii ni ya kwetu na so watu kama nyie.
我相信我弟弟的眼光，或许你可以开个价，
Sasa jamaa anasema kwamba yeye amekuja hapa kuchunguza, kwa maana hiyo binti Jiuge anapendwa na mdogo wake, kwa maana hiyo kwa ajili ya kupata ushahidi itabidi yeye achunguze kesi hii vizuri sana ili apate ushahidi wa mpenzi wa mdogo wake, ni kweli binti kahusika na mauaji au la.
只要你能会想办法，我们
不要再来了。
Jamaa kupendezwa na jambo hili, alimwambia atoke katika sehemu hii, hii kesi itachunguzwa na askari wa polisi na so yeye. Inabidi yeye achomoke, apotee kabla akijanuka. Mwamba huyu hapa Tia Yun. Asa akakumbuka kulikuwa kuna footstep ambazo zilionekana kwa chini. Asa anakadiri itakuwaje muuaji kufanya jambo hili. Kwambia huyu jamani detective moja mbaya sana, ambaye anachunguza kwa umakini sana. Aleta taarifa.
是在的脚
Anasema pia tumegundua kulikuwa kuna mtu watatu katika eneo la tukio, na hizi ni footstep
发现的脚，可以由此推断，
za mhalifu watatu ambaye alikuwa katika jumba hilo.
哎，是名男性。这枚脚印的位置非常隐蔽，若不是当天无意间翻倒了花盆，恐怕很难。
Anasema pia inawezekana binti akawa so mhalifu kabisa wa kifo cha babake.
林局长之后，
Kwa maana hiyo inabidi kesi hii ichunguzwe vizuri, na pia kama inawezekana, kwa maana hiyo binti anakwenda mahakamani kesho, inabidi binti atetewe kadri iwezekanavyo, na pia watoe
这名凶手是，可是百密一疏，独独漏了花。
inabidi wamtolee binti hukumu ambayo itaendana na kitu hichi. Jamaa anajaribu kumweleza mkuu. Anasema hawezi kutoa hukumu ya moja kwa moja kwa maana inaonekana kuna mtu wa tatu ambaye alikuwa pale. Bwana, tuachane tuje moja kwa moja katika kasino. Leo ilikuwa ikichezwa kamari. Bwana. Sasa kuna mtu ambaye alishindwa katika kamari. Leo mzee aliletewa mshiko moja kwa moja. Kuna mzee huyu hapa.
吴剑，
Huyu yeye ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kamari. Yeye ni mmiliki wa brothel lile pale ambayo ilikuwa pale. Unaambiwa pale katika jumba lile la kamari kuna mambo mengi sana yanaendelea. Aliletwa mzee huyu hapa.
老九，
Anasema Maijun, unafahamu kabisa sheria zangu za kamari zangu nimeziweka peke yangu.
讲的规矩，出老千
Anasema na wewe pia unazifahamu.
按规矩，
Mtu akishindwa katika kamari ni moja kwa moja anakatwa mkono.
沙爷，
Mheshimiwa, samahani eti.
钱，手下留情。
Sasa huyu mzee yeye anamiliki geng lake na pia ana biashara ambavyo ni vingi sana ambavyo anavifanya katika mji huu.
别动
Anaitwa Shaye. Pia unaweza kumuita yeye.
臭小子，快来救！
Yeye ni mkuu wa pili katika gang ambalo linaitwa Samen Gang. Bwana, nakwambia utakuja kuipata kadri tunavyozidi kusonga mbele. Bwana, kumbuka hapa ni mwanzoni mwanzoni kabisa. Inabidi unipe masikio yako na kunisikiliza vizuri. Alikuja moja kwa moja Li Xiaofen.
你觉得该怎么了？
Anasema unataka nini hapa? Sasa alikwenda kukatwa mkono, anasema mheshimiwa.
开个价。
Anasema fikiria mara pili. Mimi nitanunua mkono huu, usiukate. Anasema kwamba yeye atauuza mkono huu ili mradi mkono usikatwe. Aliupapasa kwanza mkono.
这是
Anasema mkono huu
我不。
siuzi. Alisema kwamba mkono huu hauuzi. Hauuzi kabisa mkono huu. Bwana, waliongea. Sasa leo ndo ilikuwa ni siku ambayo binti analetwa mahakamani.
告人林九格
Binti Li Juge aliletwa moja kwa moja mahakamani. Leo ndo kesi yake itakwenda kuhukumiwa katika sehemu hii. Binti atakwenda kuhukumiwa katika sehemu hii hapa. Bwana, anasema huu ni ushahidi.
这颗就是致命，从正面射入，
Mheshimiwa ambaye ni Li Haode alifariki kwa risasi, yani alipigwa risasi na kufariki.
方已拿出，却有第三
Kwa maana hiyo na mtuhumiwa ni binti ambaye ni Li Juge, ambaye ni mtoto wa Secretary Li Haode.
任何有
官大人能够准许，当庭释放我的当事人。
法官大人，李明哲，
Akiwa hapo kuna shahidi mwingine. Hawa ni watu ambao wapo kinyume na binti, ambao hawa wako hapa kudhibitisha kesi. Anasema kwamba kuna shahidi mwingine ambao yuko hapa kwa ajili ya kuongea ukweli. Aliletwa dogo. Bwana, yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ukweli. Unaambiwa tayari umetafuta washahidi. Xiao Linfeng yuko hapa kwa ajili ya kuongea ukweli. Imekuwaje au ilikuwaje? Bwana,
你是否承认你于本月11日？
anasema unakubaliana kwamba ulikuwepo usiku ule katika eneo la tukio, wewe ndio ulikuwa ni mtu wa tatu?
是的，那一夜我的确去过林，
Anasema bila shaka. Anasema bila shaka mimi nilikuwa ni mtu wa tatu katika sehemu ile.
但是
Na huyo mtu wa tatu ambaye ilikuwa inasemekana ndo mimi hapa, ambao mheshimiwa ambaye ni Long Tianyun ambaye alizungumza kwamba ni mtu wa tatu ambaye alikuwa katika sehemu la tukio, ni mimi hapa.
请检控。
Anasema tafadhali endelea kuongea.
萧凌峰先生，请你接着说，案发当晚你去林家做什么？
我去林家找林
Asa aliulizwa, anasema mambo ni hivi, kila kitu kipo hivi.
为何索赔？
Anasema binti alinizurumu pete yangu ya samani toka tulivyokuwa tukija nyumbani tukirudi.
搭乘同一班游轮回
Anasema na mimi sikupendezwa na jambo hilo. Sasa ikabidi asimulie.
和林
Huyu dogo Li Xiaofen
小，
免贵姓林。
yeye ni muhuni. E bwana, alikuja kuchukua kesi hii mikononi mwake.
我们这可
Sasa anasimulia.
是
Anasema kwamba katika mkono wangu nilikuwa na pete ambayo ilikuwa ni ya thamani sana, ambayo binti alinizurumu pia katika kamari.
不仅牌桌上面出
Na kwa maana hiyo binti alinizurumu pete hii, sikupendezwa na hilo. Sasa cheki matusi ya mshenzi. Anasema kwamba binti alimzurumu pete yake na kumbe
局长的女儿，
alimla kwa sheria kabisa.
正面的
Anasema kwamba alinizurumu pete yangu na kwa maana hiyo sikupendezwa na hiyo, na jambo hilo lilipelekea mimi kuzama moja kwa moja katika jumba lao na kwenda kufanya uwizi.
办法来解决这个
Anasema nilikwenda moja kwa moja katika jumba la binti kufanya uwizi ili nirudishe pete yangu, lakini nilivyokwenda nyumbani sikuiona pete yangu au sikuipata pete yangu.
长得舒服，
Kwa maana hiyo ikabidi niibe kitu tofauti kabisa, ambayo ilikuwa ni pete ambayo
是价值相等，然后就离开了。
ilikuwa ni watch moja ya thamani sana. Anasema huyu mjinga anadanganya. Anasema binti alimla ile pete yake kwa uhakika kabisa. Anamwambia tulia, anamtuliza mwanae. Sasa inasemekana kwamba jamaa amekuja hapa na kesi ambayo inasemekana kwamba binti alimdhulumu pete yake, na hicho na jambo hilo ndilo lilipelekea yeye kwenda moja kwa moja katika jumba na kwenda kuiba.
这是不是你
Alioneshwa hii ndo saa ambayo unasema kwamba ulikwenda kuiba.
典当行
Anasema na pia haya ndo yani haya
来表时当铺所出具的呢？
是，
wana maneno kidogo amenipotea. Jamaa alieleza kila kitu, anasema ndio.
林小姐，
Li Juge, pia hii ndo saa ambayo babako alikuwa akivaa mikononi.
你仔细看看之物。
Aliulizwa binti, hii ndo saa ambayo baba yako anatumia kuivaa mikononi?
这的确是我 父亲
Anasema hii ni yenyewe kabisa ambayo baba huwa anaivaa.
肖先生，
E bwana, ushahidi ukachukuliwa. Mheshimiwa, binti kama unavyoona kwa sasa. E bwana, sasa vililetwa na viatu pia ili kudhibitisha. Anasema pia unavifahamu viatu hivi
这是我，
ni vyangu. E bwana, huku mwandishi wa habari anazidi kuchukua taarifa zake.
根据上古华界警方
Anasema kutokana na ripoti mpaka sasa hivi tulipofikia, alama za miguu zilizokuwa ndani ya jumba lile ni alama za bwana huyu hapa, ambao yeye alikwenda kwa kusudio la kuiba na soho kuua.
正式出林峰走前阳台上的清理，
Kwa maana hiyo binti huyu inaonekana ya kwamba alikusudia kabisa kumuua babake.
是，的确是我做的。
Jamaa anasema ndiyo, pia nilifanya hivyo, yani niliweka chungu kile cha maua pale katika mguu wangu kuona ya kwamba binti anaingia moja kwa moja katika nyumba.
现在的第三人
Kwa maana hiyo sikuwa na sehemu ya kuzifuta alama za miguu. E bwana, Anasema mheshimiwa, huyu mshenzi anadanganya.
他是个
Anasema toka mwanzo huyu mshenzi tulicheza naye kamali.
向内
Toka mwanzo aliiba cheni ya Mjerumani na akaiweka moja kwa moja katika mkoba wangu na kunizingizia kesi. Anasema hana kabisa mtu wa kuaminika huyu.
根据的污蔑，
Anasema usijaribu kwenda kinyume na sheria. Sheria sasa hivi inaonekana na ushahidi wote unaonekana wazi kabisa ya kwamba ni huyu binti ni mtuhumiwa.
严肃，所以提连杀害。法官大人，九哥小
Anasema sasa binti anawezaje kumuua baba yake?
建筑学双学士学位，心智健全而成熟。
Sasa huyu, kumbuka huyu ndo alikuwa ni mwanasheria wa binti.
一个姑娘，她有什
Anasema binti anawezekanaje kumuua babake? Anasema ni kitu rahisi sana.
么说的没错，
Huyu binti so binti ambaye ni binti wa kweli, au so binti ambaye ni wa mheshimiwa Liaode, binti wa kuzaliwa.
动机过林小
Anasema binti alilelewa tu, aliokotwa na kulelewa na mzee Liaode.
的亲生，我这里有一
Kwa maana hiyo inaweza ikawa rahisi tu kumwangamiza binti. Na hizi pia ni nyaraka ambazo zinaonesha ya kwamba binti ameabdotiwa, binti aliokotewa na kulelewa na mzee, alikabidhiwa mafaili.
收养九哥，是我们人。
林九哥小姐。
Anasema Miss Lee Jiuge, inaonekana ni kweli binti huyu so wa kweli kabisa na damu si moja.
法官大人，
Binti anasema ndiyo, so baba yangu kabisa wa kunizaa.
支小姐出庭作证。
Anasema kwa sasa kila kitu kipo, yani kila kitu kwa sasa kinaonesha kabisa kwamba binti ni mtuhumiwa. Kwa maana hiyo natumai mheshimiwa utachukua hatua ambayo ni sahihi.
小姐的证词，本案的
Pia kabla bado kama una mashaka ya kwamba kesi bado haijaonesha, pia tuna binti ambaye atathibitisha ukweli. Sasa binti wa kuitwa Nianzin naye pia aliletwa. Anasema kwamba kabla kila kitu, kama mtu amini, anasema binti huyu atathibitisha pia ukweli.
单独家听到了什么？
Bwana, hiyo ilikuwa ni episode ya 3. Tukutane moja kwa moja katika episode ya 4 bwana. Kumbuka ni mwa kipenzi kabisa. Waniite Mr. Burudani, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana amembana binti, binti amewekwa matatani, binti yuko matatani. Kesi zinamuongozea, kila kesi inamuendea binti. Bwana,
万场人生情
itakwenda kuwaje upande wa pili kwa binti Lee Juge? Bwana maskini ya Mungu, binti amejikuta akikabidhiwa kesi ambao hahusiki kabisa na kesi hiyo. Ni nani muuaji? Who is the killer? Bwana,
曾无声无息的是
nani muuaji wa kifo cha mzee Lee Yaode, babake mlezi na binti?
条消息。
Bwana, itakwenda kuwaje moja kwa moja katika sehemu ya 4 bwana. Tukutane katika episode ya 4 bwana. Kumbuka ni mwa kipenzi kabisa, niite Mr. Burudani. Yusko DJ. Pitia jumlisha 18152081037 unanipata kabisa kipenzi Mr. Burudani. Bwana.
挡不住落叶化成春泥。
Bwana, mimi sina budi dhidi ya kusema bye bye. Tukutane katika episodi ya 4 bwana, ya kwetu hii hapa, kitu safi kabisa bomba.
你的
Wanaita nani muuaji? Who is the killer? Mitamboni kabisa na Mr. Burudani, tukizidi kusonga mbele kama kawaida, kama da.
回忆
Bwana, hiyo ilikuwa ni 3. Tukutane moja kwa moja katika sehemu ya 4 na mimi sina budi dhidi ya kusema bye bye.
栏杆和墙壁挡不住。